Simulizi ya kweli ya wanandoa wawili wanaofahamika au waliofahamika kama Mary na Joseph. Nikukaribishe uweze kufuatana nami kwenye mkasa wa kweli wa wanandoa fulani ambao mpaka mwisho wa simulizi hii kila mwanandoa ukiweza kupata muda wa kusikiliza utajifunza kitu kipya. Nikuombe usiwe mvivu kusikiliza mkasa huu, kwa sababu naamini ya kwamba kuna kitu ambacho utakachoweza kujifunza, na baada ya kujifunza utaniambia ni nani ana makosa au ni nani alaumiwe kati ya Joseph au Mary. Ongozana nami mpaka mwisho wa simulizi hii, na hii ni sehemu ya kwanza. Joseph alimuoa Mary kati ya mabinti watatu aliowahi kuwa nao. Mary alikuwa mzuri sana, hata wa sura kiasi kwamba Joseph akavutiwa naye bila kujua uzuri wa mke ni tabia na sio sura wala shepu. Lakini Joseph alikuwa amekufa ameoza kwa Mary. Maisha ya ndoa yakaanza wakiwa hawana kitu, yani wote walikuwa mikono mitupu. Walikaa muda kidogo bila kupata watoto. Baadaye Mwenyezi Mungu ambaye si Joni wala Asmani akawasaidia wakapata mtoto na familia ikaweza kuongezeka. Joseph alikuwa ni mtoto wa kwanza kwao na alikuwa ametoka familia ya kimaskini sana, na Mary pia hivyo hivyo, lakini kwao na Mary ilikuwa ni maskini zaidi ya kwao na Joseph. Baada ya miaka kadhaa, mke akaanza kubadilika tabia. Mke akaanza kuwa mchoyo. Ndugu wakija nyumbani, Mary akawa ni mtu wa kukasirika. Yaani hata ndugu anapopakua chakula, Mary alikuwa anaangalia chakula kile kinachopakuliwa ni saizi gani. Na ikitokea umefika kama umechelewa, muda walipokuwa wanakula ukakuta kimeisha, basi ndugu ilimpasa kuhesabu nyota. Na sio kuwa chakula hakipo, hapana, chakula kilikuwepo, ila mgeni ataanzia wapi kuomba kupikiwa? Basi mume wake akawa naumia tu kuona ndugu zake wananyanyaswa. Mume alikuwa ni mtu mwenye upendo sana, lakini pia alikuwa ni mkarimu, mwenye huruma na roho nzuri kwa watu wote. Haikujalisha wametokea pande gani, ya upande wa mume au upande wa mke. Baada ya miaka kadhaa, Mungu ambaye si Abdara akafungua njia. Mume akapandishwa cheo, akawa bosi mkubwa wa kampuni fulani. Wakati wote huo, mke yeye ni mama wa nyumbani. Maisha yakawa mazuri mno. Wakatoka kwenye umaskini wakawa kwenye status mpya ya maisha. Na mume akawajengea nyumba mpya kabisa wakwe zake. Akaanza kuwasaidia ndugu zake, yani upande wa mke wake, na wale ambao walikuwa hawaendi shule wakaenda shule, na wale ambao walikuwa hawana shughuli ya kufanya wakapatiwa shughuli, wakapata kazi za kufanya. Maisha yakaendelea, maisha yakawa mazuri, wakasahau shida kabisa. Mume alikuwa anamhudumia kwa kila kitu, mpaka ndugu zake na wazazi wa mke alikuwa anawahudumia. Kiufupi, mke alikuwa amepata mume ambaye kila mwanamke angetamani awe ndio wake. Watu wakajua basi na mke atabadilika, labda roho ya umaskini ilikuwa inamsumbua sana. Sasa wamebarikiwa, watu wakaamini kwamba ni wakati wa Mary kubadilika. Yaani pamoja na hayo yote, mke akawa bado hataki watu nyumbani. Yaani urafiki wake na mtu ni upite tu na sio uende kwake ukale au ukalale.
Mary akawa ni mtu ambaye hapendi mawifi, ikafikia mpaka kipindi wengine anagombana nao hata kupigana nao. Mama mkwe ndio kabisa, yani alikuwa ni mwanamke ambaye hajui thamani ya mama mzaa chema ni nini. Mume akawa anaendelea kusikitika na kuumia moyoni, lakini afanyeje? Mke wake anampenda, na wakati mwingine ndugu walikuwa wanakaa kimya ili kuondoa migogoro nyumbani. Mume wake alikuwa akisafiri, anarudi na vyakula vya kila aina, kila aina ya nyama ambayo unaweza ukawa unaifahamu. Alikuwa anakuja na vyakula vingi, lakini cha ajabu ni kwamba pale nyumbani chakula ambacho kilikuwa kinapikwa wakati kaka hayupo ilikuwa ni chakula au ni mboga ambayo ni aina ya maharage. Na yote ni kwa sababu mume wake alikuwa hayupo. Kiufupi ni kwamba Mary alikuwa ni mchoyo ambaye alikuwa wapendi ndugu zake, na kwenye friji kulikuwa kuna samaki, kuna nyama ya kila aina. Mpenzi mtazamaji wangu, na pale ambapo Joseph alipotoka safari kufika nyumbani, mke wake alianza kuwaonya mawifi zake na mashemeji ya kwamba ndugu yenu anakuja, ole wenu mseme ya kwamba mlikuwa mnakula maharage tangu ameondoka. Usikose sehemu ya pili ya kufuatilia mkasa huu na kisa hiki cha kujua ni nini kilichoendelea baada ya Joseph kufika nyumbani na mawifi zake kuonywa na mashemeji ya kwamba wasiseme ya kwamba walikuwa wanakula maharage tangu kaka yao ameondoka. Jiulize kwamba samaki na nyama vilivyo kwenye friji vilikuwa vinatumiwa na watu gani? Fuata nami usikose sehemu ya pili, lakini pia ni kuombe uweze kusubscribe ili kwamba sehemu ya pili isiweze kupita, ili tuendelee pamoja uweze kujua hatua kwa hatua nini kilichoendelea. Asante.